Mkutano wa pamoja kujadili mikakati ya kuhakikisha ahadi zilizotolewa kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga mwaka jana unaendelea jijini Addis Ababa, Ethiopia. Washikadau wakikariri haja ya wajumbe wa Afrika kukaza kamba ili bara la Afrika lifaidi. Mashirima Kapombe yuko huko na anatueleza mengi zaidi.
Naam, studio, mkutano huu unaongozwa na muungano wa bara Afrika yani AU pamoja na washikadau wengine kama ClimDev Africa na wanaharakati wa PACJA Africa Development Bank na tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu uchumi wa Afrika, ukiwa umeng'oa nanga kwa kutoa wito kwa wajumbe wa Afrika kuhakikisha kwamba hawalegezi kamba katika kuhakikisha ahadi zilizotolewa huko Dubai mwaka jana zinatekelezwa ipasavyo. Wanenaji wakitoa wito kwa hao wajumbe kuhakikisha kwamba haswa masuala yanayohusu fedha yanatiliwa mkazo ili mataifa yanayoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi yaweze kufaidi.
This fund should be operationalized because every day we used to get a lot of needs from our member states because of the cyclone, because of the drought. Every day we have a calamity or hazard, and then we want this fund to be operationalized. When they ask African Union to come and support the victim of this hazard, we have the fund that is already operational, and then we tell the fund to go and assist our member states.
Commissioner Sacco said that we cannot go from one COP to another COP without have action on the ground in between. And Sweden, the Swedish support, we hope that it will touch the ground and also to start also working on the implementation level.
Haya yote yanajiri huku mikakati ya kupanga kongamano la mwaka huu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yakiwa yameng'oa nanga huko Azerbaijan jijini Baku, kama anavyoeleza balozi wa Azerbaijan hapa nchini Ethiopia.
We already started preparatory work and the homework. The President of the Republic of Azerbaijan, His Excellency Mr. Ilham Aliyev, has chaired already several meetings with respect to holding of COP29. And we already the organizing committee has been formed and has conducted first meeting with respect to holding of COP29 in Azerbaijan in November.
Kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia, nitakuwa na kueleza mengi tu kuhusiana na yatakayoibuka kwenye mkutano huu unaowaleta pamoja washikadau wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na muungano wa bara Afrika. Studio.